Halo, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika podcast hii nitashare na wewe jinsi ya kuposti picha au jinsi ya kuposti tangazo kwenye akaunti yako ya Facebook. Unawezekana umeshatengeneza tangazo lako, unataka kuposti kwenye akaunti yako ya Facebook ili kuweza kuboost na kuweza kupata wateja, lakini katika video hii nitajikita zaidi katika mpangilio wa lile tangazo lako katika kuliposti. Kwa hiyo ukishaingia katika akaunti yako unaweza ukaja hapa palipoandikwa what is on your mind Katemi, ukaklik hapa ikakuleta kwenye page ya create post, au unaweza ukaklik hapa ilipoandikwa photo au video ikakuleta kwenye page ya create post. Kwa hiyo ukishakuja kwenye page ya create post, hapa ilipoandika what is on your mind, unatakiwa kuandika maelezo mafupi ya tangazo lako. Unaweza ukaweka link, unaweza ukaweka namba za simu, unaandika maelezo mafupi ambayo yanakuwa juu ya tangazo lako, maana mtu akiliona yaweze kumshawishi, kumvutia. Let's say unaweza kwamba tunauza nguo kutoka China. Unaandika maelezo ambayo yana mvuto. Kwa hiyo hapa pameandikwa add photos or videos. Kwa hiyo utaklik hapa ili kuingiza picha ya tangazo lako au video. Kwa hiyo kama unatumia simu ina maana itakupeleka kwenye simu, lakini mimi natumia kompyuta, itanipeleka katika kompyuta sehemu ambapo nimehifadhi tangazo langu au picha zangu ambazo nataka kuziposti. Kwa hiyo nitachagua picha ambazo nataka kuziposti. For example, nitachagua picha saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, picha saba. Then na click open. Yeah, kama unavyoona picha zangu zimeshaingia na maelezo nimeshaandika. Kwa hiyo kama utataka kuandika caption katika kila picha utaweka kuandika caption. Kwa hiyo utakuja hapa unaandika edit all, utafunguka, utaandika caption chini ya picha. Kwa hiyo hapa let's say nasema utaweza kuandika gauni la harusi mfano. Then unaweza ukapangilia picha zako kwa kadri unavyotaka zikae. Ukasema hapana, picha ya kwanza nataka iwe hii picha ya kwanza, au ukasema picha ya pili iwe hii. Kwa hiyo utaihamisha, utaileta hapo. Ya tatu unaweza ukasema nataka picha ya tatu ikae hapa. Kwa hiyo utazipangilia kwa kadri ambavyo wewe unaona, yani mteja aanze kuona picha hii, afuate hii, afuate hii, afuate hii. Ya, baada ya kuwa umeshazipangilia, unaweza pia ile picha ambayo umeipanga ukaiedit. Kwa hiyo utakuja hapa utaedit, itakuleta katika page hii hapa, inakuwezesha wewe kuiedit hii picha. Unaweza ukairotate, ukaizungusha, unaweza ukaiandikia maneno, unaweza ukaipunguza. Kwa mfano hapa tutaiandikia maneno, uka add text kwenye ile picha kama unavyoona imeingia hapa maneno, andika gauni bora. Baada ya kuiandikia maneno inakuwa inaonekana kama hivi. Unaweza vile ukabadilisha okay, ukabadilisha rangi ya yayo maneno, ukachagua rangi nyingine Kama unavyoona hapa, let's say tuamue tuchague rangi ya kijani. Rangi ya kijani, tutaandika gauni la harusi. Okay. Then unaweza ukaamua pia hiyo picha uicrop, uipunguze. Kwa mfano kama hii unaweza kaamua uipunguze, ukasave. Yeah, kama unaona itakuwa inaonekana imepunguzwa. Kwa hiyo baada ya hapo una save, kisha save ka next. Hapa inakuuliza kwamba unataka ilo posti uliyoiposti iende kwenye profile yako tu peke yake au iende pia na kwenye page zako za biashara. Mimi hapa nina page zaidi ya moja. Kwa hiyo kama wewe una page moja, maana yake ni kwamba itakuuliza iende kwenye profile ya account yako kuu au na kwenye page yako ya biashara. Kwa hiyo utachagua, na umewekewa limit ya kuchagua page tatu tu. Kwa hiyo mimi nitachagua we sell, biashara na kuuza. Kama unavyoona hapa, hasiruhusiwi tena kuweza kuendelea kuchagua page nyingine. Kwa hiyo nita click post. Hii ina maana kwamba ile post niliyoiposti itakwenda katika page tatu. Katika profile yangu hapa unaona inavyoonekana na ile picha ambayo tulicrop inavyoonekana, yale maneno ya kuonekana kwa sababu siku ya save. Haya, ukija katika zile page, kwa mfano we sell our business, utakuta nayo imetokea lile tangazo kwenye ile page ya we sell our business. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukaseti mpangilio wa tangazo lako jinsi itakavyoonekana, lakini unaweza ukali edit tena, ukaja hapa edit, uka edit all, ukaona picha bana nataka zipungue ziwe chache. Kwa hiyo utakuja utapunguza, unaweza ukapunguza hii zikabaki picha sita, ukapunguza picha sita, ukakliki done, then ukasave. Yeah, kama unavyoonekana, kama unavyoona hapa zinavyoonekana, itakuwa zinaonekana hivi. Kwa hiyo hii tangazo lako litakuwa linaonekana hivi machoni mwa walengwa wako. Kwa hiyo akikliki zinafunguka zile picha. Kwa hiyo picha ya kwanza itakuwa ndio hiyo. Kwa hiyo atascroll ataona picha nyingine, atascroll ataona picha nyingine, atascroll ataona picha nyingine, atascroll ataona picha nyingine zote. Kwa hiyo watu wengine wanaona kwamba mlengo wangu nataka picha ya kwanza tu aweze kuona ile picha ya kwanza aweze kuiona kwa nani, kwa uzuri na maandishi na nini. Kwa hiyo anachokifanya anatengeneza ile picha moja, anatengeneza ile picha moja. Nitakuonyesha kwa mfano hii, umeona, anaichukua anaiwekea maneno lina sijui inatengenezwa, then anakuja ana edit ile picha ya kwanza kama ndio hii, ana add ile picha ya kwanza ambayo kaiwekea maneno anaiweka mbele, akishai add ile picha ya kwanza ambayo ni hii. Kwa hiyo hii ambayo kaishaweka maneno anakuja anaiweka hapa mbele. Kwa hiyo ile picha ya kwanza itakuwa inaonekana kama hivi. Ya, umeona hii ya kwanza inaonekana kama hivi. Sasa kama picha zikiwa nyingi itakuwa hai kubwa. Kwa hiyo unaweza ukapunguza picha, ili ionekane vizuri. Unaweza ukatoa picha moja then ukasave. Unaona kama hii inakuwa picha ya kwanza, akishaifungua naiona yote na maneno yake, nafuta picha zingine hivyo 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 hivyo. Hivyo ambavyo unaweza ukapangilia tangazo lako katika muonekano ambao unautaka. Unaweza ukaamua uweke picha chache ambazo zisimchoshe mlengwa wako. Kwa hiyo picha chache, mwingine anaweza akaweka picha moja au mbili. Kwa hiyo unazipunguza, ya unaona kama zimebaki picha mbili, then ukaandika caption zikawa picha mbili. Kwa hiyo hapa itaonekana hivi ya, unaona kuna picha ya kwanza na picha ya pili, lakini pia unaweza ukaiedit ukatumia picha moja ambayo imepangiliwa katika namna ambayo inaonyesha na zile picha vidogo vidogo. Yaani ukachukua picha zako zote ukazitengeneza kama nilivyosema, unazitengeneza, unachukua zile picha zote unaziweka katika sehemu moja, alafu unatumia picha moja. Kwa hiyo inategemea na tangazo lako. Watu wengine hawapendi kuscroll sana kwenye Facebook, anapenda aone picha moja apite aende tangazo lingine. Watu hawana muda wa kuanza kuangalia mapicha mengi. Kwa hiyo ndio mtu anachukua picha anaitengeneza, anaweka picha moja inakuwa katika mpangilio mzuri, anaonyesha vipicha vidogo vidogo kwa pembeni kama ambavyo inaonekana hii. Kwa hiyo ukisave picha inakuwa ni moja ambayo inakuwa inaonekana hivi kwenye tangazo lako. Kwa hiyo mtu akiscroll tu pale kwenye tangazo anaona picha moja na zile picha ndogo ndogo anaziona na maelezo yanakuwa hapa juu. Kwa hiyo yanamshawishi moja kwa moja kutaka kujua zaidi, kwa hiyo atabofya share au kuangalia tangazo lako. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaseti tangazo lako. Na kwa hiyo kama unataka tukushike mkono, kutengenezea akaunti ya biashara, tukusaidie kutengeneza matangazo yenye mvuto na tukutengenezea akaunti zako, tukutengenezea matangazo, basi usisite, nitumie ujumbe inbox.